Na vijana wa kiume huwa wanaambiana kwamba ukitafuta msichana aliye rahisi fulani. Kwa hiyo unaona vijana wengi wanakufuata, unafikiri I'm beautiful girl, mimi ni mrembo. Huna urembo, wewe ni mteremko. Wewe ni ganda la ndizi ukikanyaga tu kwenye vichaka, kwenye mageto, kwenye roji, kwenye majumba ambayo hayajaisha bado, ndio wanakurazaraza kama vile una kifafa. Mpaka wanaambiana kabisa, vipi umepiga? Sema nimekula. Kwa mwisho nasema hakuna msichana anapendwa kama mimi. Vijana wananifuata kama nyuki. Hapana, hawakufuati kama nyuki, wanakufuata kama inzi.
Hakuna mtu ambaye anatamani kuishi kwenye familia yenye mateso isiyo ambayo haieleweki. Tena sisi ni watu wa Mungu. Hakuna kitu kinauma kama unakaa na mwana familia ambaye anakuja kanisani alafu tabia zake ni mbovu. Unajua inauma. Unamuona naimba kisirimba alafu nyumbani anakutesa. Unamuona yuko hapa kanisani wanasema Bwana asifiwe, nyumbani ni shetani na nusu. Unaumia, inauma. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, kumbe kiongozi wa kanisa anatesa mke. Mimi nimekazana, iko mibaba inatesa wake zao, si na nini. Akaniandikia kimemo, muda wako unakaribia kuisha.
Jesus!
Unajua kuna watu usumbufu wako utafanya wenzio wakuache. Maana usikii, mpishi, huambiriki, huonyeki, watakukatia tamaa. Kuna watu wamekatiwa tamaa. Unasema ndugu zangu hawanijali, ndugu zangu hawanioni, ndugu zangu no, wamekuvumilia, wameshindwa.
Angalia wamama waulize wote waliowaza kutoa mimba alafu ikakataa, alafu katoto kakazaliwa, ona kanavyomchukia mama yake. Unajiuliza huyu we mama alikaa tumbo, akunakuta tu hana moyo wa kupenda. Kuna connection gani mimi sijui. Unasikia? Kuna mpaka wa baba wengine wamekataliwa na watoto wao, kisa alimshawishi mke wake atoe mimba, mama akakataa, akazaa. Unakuta kitoto kimezaliwa akimtaki baba kabisa. Mimi sijajua connection inatoka wapi. Vitu vingine vina connection kama miayo. Mnafahamu miayo?
Nyie tulieni kwenye dini zenu na madhehebu yenu, fuateni neno. Msifuate maneno ya watu. Wengine wanakula ndumu na ngada, bange na unga. Akikuona hapa kishakula ndumu yake anaona kama mshikaki wa kuchoma. Kama kuku wa suku. Na wewe uko, Yesu haleluya, haleluya, unachomwa. Mtakaangwa kama vibua nyinyi, nimewambia. Hizo tamaa za kupata hela za maombi. Yule anayewaombea kama ingekuwa anapata hela kwa maombi angemaliza angewagawia hela. Yeye anaomba buku mbili yako ya sadaka. Yeye mna akili kweli? Anaombea toka moto naye anaweka kapu la kuchangia sadaka. Yeye ndo angetoa hela. Mungu atupe akili. Tumie, nendeni na imani na akili. Shida hazimalizwi kwa nabii, shida anamaliza Mungu. Zaburi ya 20. Bwana akujibu siku ya dhiki. Hao wachungaji na sisi mitume wote tunakufa tunaoza, wewe unahangaika nao. Wewe tunahangaika kwa Yesu. Amen. Mnaongopewa daka mumewa, daki kutoka wapi toka wewe? Daka mkeo atoke wapi? Mchungaji mwenyewe hela hana, anaombea utajiri kila wiki. Leo Bwana atafanya leo. Moto utatoka leo. Uko wapi moto wenyewe? John Areo, John Areo, domo anapinda John Areo. John hana hela, muongo mtupu John Areo. Na sauti anabadilisha, anatemea mate mike Bwana, Bwana. Na nyinyi ndio mnapenda Bwana, Bwana. Wenyewe mna atawabwanisha mjue Bwana, mtabwanishwa. Wenyewe tulieni Bwana, Bwana. Na wanapenda kweli ugeuze na sauti jioni leo moto, moto jioni leo, jioni leo. Na nyinyi mtakonda kama mko Ethiopia, mnaumwa, mtakonda kama mmepata dondako.
Kuna wanaume shida, ukiwaisha chakula kupika kesi. Sasa tunakula mapema hivi, unataka usiku tuone njaa. Umechelewesha chakula gani tunakula na mizimu? Chakula gani tulage sani saa ngapi? Chakula kinatakiwa kiwai, tumbo lifanye dainini, alafu ndo nikalale. Wanaume tabu. Kuna wanaume tabu. Mke hajawahi kuomba ruhusa kwenda kusalimia kwao, anamshangaa. Yaani wewe upangi na kwenda nyumbani kwenu, una matatizo gani? Ha? Haya, unaomba ruhusa ya kwenda, uende uniache na nani? Yaani ukiomba kosa, ukibaki kosa. Yaani kuna watu tabu.
Macho ya wanaume mara nyingi yanaangalia wanawake tu. Unaona dada mwe?
Hapa hapa wanatazamana. Wengine wanamezana fundo la mate hapa hapa. Bwana umeliona demu hilo? Demu. Mimi alikuwa dereva wangu ananiendesha saa zote shingo iko nje bwana. Tutagonga bwana. Yaani macho yanaangalia wanawake, 70% ya macho wanaume yanaangalia wanawake. Bwana umeliona guu hilo? Guu. Hapa watu wanamezeana fundo la mate ila hela hawana ujue. Wanabonyeza bwana umeliona hilo demu ile wala umeliona hilo. Juzi juzi nilikuwa kwa mtume na nabii mmoja, unakumbatia jasho lake 15,000, akasema sikai tena. Jasho 15,000. Na watu wanakumbatia kama wamerogwa ujue. Ukombozi wa fikra. Amen. Bwana asifiwe. Wanakumbatia na anasema nikumbatie mjinga wewe. Anawatukana kwa anakumbatia. Wewe mtu amekuapproach kidogo tu tayari shemeji yenu mmemwona, toka wewe. Shemeji yenu yuko wapi ndio unajitangaza hivyo ujue. Na kwa biashara bila soko inakufa hiyo. Mmemuona shemeji yenu kwenye mtandao. Shemeji yenu hawala yenu. Toka. Profesa wa kuoa Suleiman wake 700, suria 300. Wewe mke mmoja na kutoa mafua. Hata warefu wanaenda kulilia bafuni. Mwanamke huyo mimi. Akirudi vipi sabuni kumbe ametoka kulia huyo. Ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee haumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Masikio asikii, akipiga simu kama anarusha ndege. Hey! Ukifikisha miaka 60 ujue raia pacha wa mbinguni na duniani. Unaanza kukataa chumvi, unaanza kukataa sukari, unaanza kukataa soda, unakataa vitu vizuri vyote. Ujue unaagana na dunia hiyo. Ukare karamu ya mwana kondoo mbinguni. Tulia.
Na wewe tambua mapishi ya mkeo, tambua anapokufulia nguo, tambua anapotandika kitanda, tambua anachokifanya, tambua kazi anayoifanya mume wako. Anarudi na nyama, anarudi na vitu. Hebu tambua. Na wewe saa nyingine mtaje mbele za watu, seme sijawahi kupata mwanaume kama huyu. Yaani katika wanawake waliofanikiwa, mimi nimefanikiwa, nimepata mume bora. Yaani atakuwa pembeni hapo anatabasamu, anasema yaani ameshukuru kwa kile kidogo. Subiri surprise ya kesho. Lakini kuna wanawake wanakuvunja moyo. Mwisho naamua kukujirudia hivi hivi, maana ulete usilete uso wa mbuzi. Yaani hawezi ku appreciate. Unamletea yani haelewi. Unamletea kitenge na hiki kitenge anacho mama mchungaji. Kama unaamini kuna miujiza katika kuombea maji, kwani usiwaambie watu waje na maji yao waombewe waende? Kama unaamini kwenye uponyaji wa nguo, kwa nini watu wasilete nguo zao ziombewe ziende? Kama unaamini kwenye uponyaji kwenye vitambaa, kwa nini watu wasile na vitambaa vyao? Wanao uwezo wa kununua vitambaa vya buku, wakiviombea vikapata upako, unaenda kuponya watu. Lakini siku hizi imekuwa biashara. Mtu ananunua maji shilingi 500, anakuja kuuzia watu 20,000. Na tumeibariki. Na hata hivi ninavyosema watu mnanishangaa kwamba wewe ni mhubiri mshamba sana, pote na pote. Lakini wacha nikwambie ukweli, tukiendelea na ujasiriamali huu, itafika mahali wasio na uwezo watakosa huduma. Wataombewaje? Sehemu zingine unafika wanakwambia bila 200,000 hakuna maombi.
Jesus!
Na uzinzi na uasherati ndio dhambi ambazo zinatafuna kanisa leo. Imetafuna walio wengi. Ndio maana siku hizi hata injili za kukemea dhambi zimepungua. Unajua kwa nini? Yawezekana wakemeaji wenyewe na wao wametafunwa. Sasa utakemeaje? Tuwakemee watu wakifanya dhambi, tuwaambie hii dhambi mbaya. Lakini wakati mwingine unakemeaje wakati wewe mwenyewe umeshindwa?
Jesus!
Waambie watoe picha zote walizopiga, uone, utashangaa wamepiga zingine wananyonyana ndimi, ni wachumba. Waangalie siku ya kufunga ndoa, wamezoeana kweli kweli. Yaani wamezoeana, utafikiri wako pamoja. Na binti yani anacheka, mwanamke ambaye ni bikira hajawahi kumuona mwanamume, siku ya kuolewa huwa anacheka, analia.
Amemjulia wapi mwanamume mpaka yani wanacheka nyenye nyenye? Amemjulia wapi? Ni kwa mara ya kwanza anakwenda kukaa na jitu ambalo hajawahi kuzaliwa nalo, halijui kifua chake kina manyoya au kina kuku.
Makanisa sasa imekuwa maukumbi ya kufundisha watu uchumi, sakosi, vikoba. Watu wenye fani zao wapo, wa vikoba wapo, wa sakosi wapo. Sisi kazi yetu ni kuinyosha mioyo ya watu. Kazi ya kanisa ni kuandaa watu, wakifika hapa tuwaambie watu namna ya wao wawe na mahusiano mazuri na Mungu wao.
Jesus! Jesus.
Ili tujue kijana umeokoka, wawepo na mabinti wenye mitego, wawepo na mabinti ambao wanavaa nguo za mitego mitego, mikao ya mitego mitego, tembea ya mitego mitego, alafu pite katikati yao.
Jesus!
Yaani mtu ni malaya, kanyang'anya mume wa mtu. Hata alipokuwa anaenda hiyo kanisa amemwacha nyumbani mume wa mtu, anasema receive. Si ukarudishe kwanza mume wa mtu, si ukarudishe kwanza ulivyoiba. Yaani kahaba kabisa. Hata aliyempangisha nyumba ni mume wa mtu, ndiye anayemlipia, ndiye anayempa nguo, ndiye anayempa kila kitu, alafu anakoma I receive. Yaani watu wanatafuta baraka za kimwili. Na ndio maana siku hizi ukitaka uwe mhubiri unayekubalika sana, shughulika na maisha ya watu ya kimwili, sio ya kiroho. Ndio maana angalia hata posta zetu hizi za matangazo haya, yaangalie tunavyoyaandika. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Uliwahi kuliona tangazo linasema na walevi watatubu?
Jesus! Jesus.
Upendo wenu mwingi ni wa kinafiki. Yaani mwenzako hata kivaa vizuri unasikia vibaya, unaanza kukosoa. Ona gauni nzuri lakini utafikiri wameweka kwenye mti, sijui kina nini. Hilo gauni linatakiwa uwe TV ya chogo, hilo gauni sijui inatakiwa sijui uwe nini. So unamkosoa mwenzako kisa tu kapendeza kukuzidi. Wanawake kwa wanawake hawapendani wao kwa wao, hata mkikataa. La pili, wanawake hawaaminiani wao kwa wao. Ndio maana mara ya kwanza kuchagua wanawake kuwa wazee, kuna wanawake wenzao walikuwa wanasema jamani, kanisa limekosa watu mpaka wanawake. Hata msipopiga kigelegele, ngoja niwaambie, wanawake mna matatizo makubwa mangapi? Matatu. Wanawake wote duniani wana matatizo haya matatu, na hayo matatizo sisi wanaume tunaombea muendelee kuwa hivyo kwa usalama wetu. Unajua wakati mwingine udhaifu wa mwenzako ndio nguvu yako. Haleluya. Wamama, haleluya. Mnataka kujua matatizo yenu matatu. La kwanza, hamupendani ninyi kwa nyinyi. Sio kila wazo ambalo Mungu anakuambia anataka washirikishe watu. Ndio maana kuna mabinti wengi hapa ndio wachumba wenu umevurugika. Aliyevuruga sio shetani, kiherehere chako. Kiherehere chako cha kufurahi. Watasema mimi siolewi. Unajua bwana mwema nini? Yule kijana fulani yule ametuma proposal, anataka anioe mwenzangu, anataka anioe. Huyu unayemwambia ye mwenyewe bado hajapata. Huyu unayemshirikisha anaomba usiku na mchana pewe mchumba, alafu wewe unamletea, wakati mnajua wanawake mna matatizo makubwa matatu.
Jesus! Jesus.
Akisema nataka kusoma, peleka Bible school. Mwambie ukitaka shule ya Biblia na kusomesha mpaka digrii, kwa sababu hata nisipokuoa utaenda kumtumikia Mungu. Wewe unataka nikusomeshe kama mwalimu aliyekwambia mimi nataka kusoma nani? Wewe soma Bible school kama unataka nikusomeshe. Lakini unataka kwenda university, baba yako akauze viwanja na mashamba akusomeshe.
Kila mtu alipata mke wake mahali pake. Kwenye msiba nyewe mnalia, anapata demu. Jamaa hapa tungewasimamisha kila mmoja, hata bishop aseme alimuona wapi, ungecheka. Kwenye ajali nyewe mnasikitika, anaomba namba ya simu, namba yako. Hata hapa wengine wanapata mademu hapa hapa. Tunakula ubwabwa, anapata demu. Uko wapi? Uko peke yako? Mimi mke wangu nilimpata hospitali, daktari, nimeenda kutibiwa, nikamwambia tulia kwanza, nina ugonjwa mwingine. Ule ugonjwa wote ulipona. Nilipomwona nywele kama Mwarabu, bonge la guu, mke wa mwenye nguvu, mke wa mshua, Nikamwambia tulia, usinitibu ule ugonjwa kidogo, umetulia daktari. Akasema wewe una akili au una akili? Nikasema tulia kidogo. Kumbuka lile pendo la mwanzo mlikuwa mnakula mate limeishia wapi? Yale majina ya mwanzo kwa unamuita yameishia wapi? Yale majina ya mwanzo yale blanketi, switi, bredi, nini sijui blubendi yako wapi?
Amen. Na wengine mko hapa unabadilika sura, mpeleke shule. Ile ni mali ya familia, na yeye alikuwa naomba Mungu abariki. Tena wengine ulimuoa huna kitu, kupitia nyota yake, baraka zake, maombi yake, gari likapatikana, duka likaendelea, maisha yakanyoka. Alafu unapata gari utafikiri wewe ndio una miguu peke yako. Kwa nini umwamini mkeo? Ngoja nikwambie, madereva wazuri duniani ni wanawake. Mmenunua gari la familia, miaka mitatu inapita, mke wako kabisa wa ndoa hajui kuendesha gari. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Are you serious? Wewe sio mwanaume anayefaa kuishi na mke. Ulirukia ndoa, ulipaswa kuwa padri ukaishi kwenye majengo ya watawa. Siku unaugua unatafuta madereva wakati mke wako na miguu na mikono na macho. Alafu majitu ya namna hiyo hamfundishi mkewe, anaenda kumfundisha kimada wa nje.
Jesus!
Mungu atanituma hata kwa watu wasiotaka wakasikie injili ili tuwasaidie watu kiroho. Kimwili saa nyingine mafanikio ni akili yako tu, tulia. Usifikiri kuna mahali watakupa gari. Nataka niombe gari. Hujishughulishi, huna kazi ya kufanya, unafikiri utalikuta hapo junction wamelisahau. Fanya biashara za kwako, uwe na discipline. Achana na makahaba, achana na kutumia mali hovyo hovyo. Tulia, utajenga nyumba, utanunua gari, utafanya kila kitu. Kama ufanyi kazi, utaendelea kuwa masikini. Unabaki tu kutafuta wahubiri, receive, vya kiatu kinakaa upande. Receive. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Uliwahi kuliona tangazo linasema na walevi watatubu? Uliwahi kuliona tangazo na malaya wataokoka? Uliwahi kuliona tangazo linasema na wachawi watarudisha matunguli yao? Uliwahi kuona wanasema sijui watu wataponywa kiroho? Yaani tunashughulika na miili tu ili tuwashawishi. Ndio maana hata majina ya makanisa yamekaa kimwili mwili. Mtu mmoja aliniambia injili yako utakosa soko. Sikosi soko. Hivi nina mialiko ya mpaka mwaka kesho. Yaani huu furu kabisa. Hapo mchungaji anasema tuje hapa. Yaani inabidi nitumie namna yoyote, kwa sababu mimi hata kukaa na familia ni mkutano nimepanga. Kwamba wiki hii mpaka hapa mkutano wa familia, wiki hii maana vinginevyo naweza kujaza kalenda zote. Mpaka leo napigiwa simu kila siku, sasa nakosaje soko? Mungu atanituma hata kwa watu wasiotaka wakasikie injili ili tuwasaidie watu kiroho. Kimwili saa nyingine mafanikio ni akili yako tu, tulia. Usifikiri kuna mahali watakupa gari. Nataka niombe gari. Hujishughulishi.
Huna kazi ya kufanya, unafikiri utalikuta hapo junction wamelisahau.
Kuna wengine wanakulia kwenye familia za kijeshi jeshi. Yaani sio kwamba walienda jeshini, lakini maisha wanavyoishi ni kama JKT. Yaani mle ndani ni kijeshi kijeshi. Yaani mama kumwambia mtoto kachukue chumvi sio maneno tu, na kofi juu. Pa, kalete chumvi, unaniangalia nini? Vitoto kikisahau sahani, mama anasema nani alikuwa anakula hapa? Ni mimi. Cho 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 cho. Umeweka sahani hapa, kamefinywa masikio. Hapa ndio sehemu ya kuweka vyombo. Kitoto kinaokota sahani, hapana, kinaenda. Yaani mle ndani wanaishi kijeshi jeshi. Vitoto vinamkwepa baba bila kosa. Yaani baba kizunguka upande wa sofa hii na kenyewe kanazunguka upande huu. Maana kanajua kanaweza kula kofi ambalo halina utaratibu. Yaani mle ndani ni maisha ya kijeshi. Kijeshi. Lakini yako malezi yale niliyosema jana, yale ya nyanya nyanya. Yaani kitoto kinabembelezwa hata kuamsha kwenda shule, ana amka, nasikia usingizi, oh mwanangu amka. Yaani litoto linabembelezwa, linanyenyuliwa mkono, linasindikizwa bafuni. Likirudi kutoka shule linaanza kuita kutoka mbali, mama ndo narudi. Yaani mnatoka wote ndani, baba na mama kwenda kulipokea, mwenye kubeba begi, mwenye kulipokea lenyewe, linaingia ndani kama lifarume fulani hivi. Yaani utafikiri limewaajiri.
Allah.
Toto la nyanya nyanya.
Hivi ni kweli wanaume wote ni vichwa vya nyumba kweli? Tuseme tu kweli. Hivi wanaume wote ni vichwa vya nyumba kweli? Yaani ukiingia kwenye uhalisia, familia zingine wanaume wengine ni sio vichwa, ni miguu ya familia. Yaani yeye kila siku asubuhi akichomoka ni kwenda kuzurura tu barabarani humo, kwenda kushangaa magari ya wenzake. Ili ni Costa hii ya Masawe hii, hii ya nani, hii ya Moleli, hii nani ya Moleli. Huyu jamaa mtu wa madini ana hela sana huyu. Gorofa lake liko, yani anazijua nyumba za watu, utafikiri yeye ndo alimchorea ramani. Huyu huyu. Hafanyi kazi, amekaa tu kushabikia vya wanaume wenzake.
Maana tuko tu binti utafikiri kapepo. Hakatuli, kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Amewapanga vijana, amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Anamwambia baby ni wewe. Ni wewe. Mpe mtihani, mwambie kama ni mimi, simu yangu imezima charge, naomba ya kwako hii nitumie kwa sababu anyway, kwa sababu ni mimi, kwa hiyo haina. Amewapanga vijana hawaelewani. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa, akasuka za mtu mmoja, au wengine wanaambulia picha. Baby.
Kinachowaumiza wanaume wengi na wengine tunao mpaka makanisani, wanaogopa kuacha michepuko kwa sababu ya uwekezaji. Amewekeza, kamjengea nyumba, kamnunulia nini, kamfungulia saluni, hasa sema mchungaji, namwachaje nyumba ile? Nimemfungulia saluni. Unavyowavalisha wake za watu wakati wewe mke wako anapata tabu. Chukua simu yako, sema huyu na delete na huyu na delete, na baki na mke wangu. Ukanirudi nyumbani kwangu, nirudishe majeshi nyumbani, nitunze mke wangu. Alianza kuishi kama mjane, alianza kuishi kama yatima, alianza kuishi kama hana mtu. Wakati mumewe nipo na dunda, nguvu yangu yote nilipeleka nje. Sasa nguvu yangu yote narudisha kwa mke wangu. Mungu amenituma nikurudishe. Mungu amenituma niseme na wewe. Mungu amenituma niseme na akili yako. Hata wewe unasema ni kweli mchungaji, unayosema ni kweli kabisa.
Kama limekusaliti kabla halijakuoa, unafikiri mungeoana lingekosa kukusaliti? Toa na sadaka kanisani. Sema Mungu nakushukuru kwa kuniokoa na Boko Haram huyu. Nimekuacha, mwambie uende kwa amani. Kwa amani kabisa.